Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana, tukio la mauaji, mrembo aliyepigwa risasi 7 na mumewe, na chanzo ni wivu wa kimapenzi. Sasa tuko hapa na mama mzazi ameweza kuelezea chanzo kwa undani kabisa, kilivyokuwa mpaka tukio hilo likaweza kutokea. So mama anaanza kwa kueleza kwamba yule mwanaume ni mfanyabiashara wa samaki huko visiwani, kama ambavyo nikwisha kukuletea kwamba huyu jamaa anajishughulisha na biashara ya samaki. So mama mzazi anasema ni mfanyabiashara wa samaki kweli, na ni mtu ambaye anamiliki silaha na vitu kama vile kwa ajili ya kujilinda na nini. So anasema tukio lilivyoanza, ametupa kwanza historia jinsi ambavyo ilikuwa. Anadai kwamba zilikuwa kama ni siku 2-3 nyuma zilizopita, huyu mwanamke ambaye ni Swaliha kwa sababu anafanya kazi za makeup kurembesha wanawake, so aliweza kupata tenda ya kuweza kufanya hayo mambo yake ya makeup huko Shinyanga. So ikamlazimu atoke jijini Mwanza kwenda Shinyanga kwa sababu ilikuwa ni sherehe ya ndoa, kuna watu walikuwa wanaoana. So huyu mwanamke akawa amepata hiyo tenda na akawa ameenda huko kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli. Sasa kipindi anaondoka pale nyumbani, huyu mamake mzazi na huyo binti alikuwa pale pia, na wakaamua kumsindikiza kwa sababu huyu mama mzazi anadai kwamba yule mwanaume wake ambaye ni mkwe akamwambia kwamba mama, usiondoke kwenda nyumbani, inabidi tumsindikize Swaliha kwa sababu anaenda Shinyanga, so tukamwache pale Nyegezi apande gari, alafu wewe nitakusindikiza pia kwenda nyumbani. So wakawa wamefanya hivyo, wakamsindikiza yule binti, akafika akapanda gari kweli, akaondoka zake kwenda Shinyanga huko kufanya shughuli zake hizo za makeup. Sasa baada ya kufika kule, huyu mwanaume kama kawaida akawa anampigia simu, umefika na nini, kazi inaendeleaje na nini. So yule mwanamke akawa anasema niko busy sana mume wangu, utanipigia baadaye. Unaona bwana, akawa anamaliza na anafanya makeup baadaye, akamtafuta mume wake alipomaliza kufanya makeup usiku, alipomtafuta akamwambia okay, nadhani kesho nitarejea nyumbani. Unaona bwana. Kwa hiyo kesho yake kweli yule jamaa akampigia simu akamwambia okay, leo lazima nije, lakini ngoja kidogo, kuna mtu hapa namalizia kumfanyia makeup. Ilikuwa muda wa saa 2. Akasema saa 4 hivi nitaanza safari ya kuja ya kuja Mwanza. Unaona bwana. Alipomaliza ni kweli saa 4 akaanza safari, saa 7 akawa amefika jijini Mwanza. Sasa yule mwanaume alikuwa zake kazini. Unaona bwana, alikuwa ameenda zake visiwani huko. Kwa alipofika pale jijini Mwanza akawa amechoka sana, akampigia mume wake, yule mwanaume akawa anapiga simu akamwambia okay, nimefika lakini nimechoka sana, naomba uniache kidogo niweze kupumzika kwa sababu nimefanya kazi sijalala, lakini vile vile sijala na nini na vitu kama vile. Kwa sasa yule mwanaume akawa design kama anajisikia vibaya kwamba mke wake anamkatia maongezi yani juu kwa juu, hataki kuzungumza naye na nini, ametoka safari, unajua zile. Kwa hiyo huyu mwanamke alipofika pale akalala, kutokana na maelezo ya mama anasema kwamba alipofika akapumzika, akamwambia no, naomba niache kidogo nipumzike. Amepumzika kweli, yule mwanaume akaendelea kupiga simu, na mbio akaendelea kupiga simu, kupiga simu, kupiga simu. Hizo zilikuwa ni nyakati za usiku. Sasa anapiga simu, yule mwanamke ameshamwambia ngoja nilale. Mwanamke kuja kustuka, ilikuwa ni saa 9 za usiku, anakuta missed call 42. Yule mwanaume kapiga simu tu, missed call 42. So mwanamke akaanza kujiuliza kwamba mbona huyu ananipigia wakati nilimwambia kwamba nataka nipumzike, nimechoka na nini, sijala. Baadaye yule mwanamke ndo juzi sasa ambako kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga. Kulipokucha akaondoka zake kwenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Baada ya hapo akaondoka kwenda kwa mamake mzazi, unaona bwana, nyumbani kwao. Na lakini inadaiwa kwamba kipindi anaondoka kwenda kwa mamake mzazi alimuaga mume wake, akamwambia okay, naenda kwa mama, lakini baadaye nitarudi nyumbani. Na mwanaume akatoa ruksa, yule mwanamke akawa ameenda kwa mama yake mzazi. So alipofika pale yule mwanaume kaanza safari kutoka kule kisiwani kuja nyumbani. Lakini alipokuwa akipiga simu alikuwa anapiga huku akifoka kwamba bwana, mimi nina njaa sijala, kwa hiyo naomba huyo Swaliha aweze kurejea nyumbani. Na hiyo simu alikuwa anampigia mama wa Swaliha kwa sababu mama yake mzazi anadai kwamba yule Swaliha yeye kidogo simu yake sijui ilikuwa haina chaji, kwa hiyo alikuwa anapiga simu yule mwanaume kupitia simu ya mama mzazi wa yule mdada. Kwa yule mwanaume akamwambia mama, naomba umwambie Swaliha arudi nyumbani aje anipikie kwa sababu nimechoka na nini, sijala pia. Unaona bwana. So mama akamwambia Swaliha kwamba amka uende nyumbani, mume wako anarudi kutoka kazini, so anadai amechoka na ajala, amka uende. Ni kweli yule mwanamke akawa ameamka, yule mrembo akawa ameamka, akasindikizwa pale na mama yake mzazi, akawa amerudi kwenda nyumbani. Sasa baada ya kurudi yule mwanaume akampigia tena simu mama yake mzazi, akamwambia vipi, umeshamruhusu Swaliha aje nyumbani? Akasema ndio, nimeshamruhusu. Akaanza kufoka kwamba mimi na njaa sijui ni nini, unajua zile. Mama huyu mzazi akamwambia mwanangu, kuwa na subira, mkeo anakuja. Unaona bwana. So Swaliha ni kweli akaondoka zake kwenda nyumbani. So mama anadai ndo neno lake la mwisho hilo kwa yule mwanaume kwamba kuwa na subira, mke wako anakuja kukupikia na nini, unajua zile. Kwa alipofika kule sasa, nadhani wakaanza kugombana kwamba ulikuwa unafanya nini, kwa sababu before haijafika hiyo siku ya jana ambako ndo tukio liliweza kutokea. Anadai kwamba siku ile alipokuta zile missed call 42, alipopokea akampigia simu wakaanza kuzungumza. Yule mwanaume akawa anafoka sana kwamba anaonekana wewe Shinyanga huko ulikuwa ufanye shughuli hizo za makeup, ulikuwa na mambo yako na nini, unajua zile. Kwa hiyo inaonekana alikuwa jamaa na wivu kwamba mkewe kwa nini atoke safari alafu aanze madonyodo hivyo maringo na nini. So baada ya kuwa amekutana nyumbani, ndo hiyo ndo mama sasa anasema ndo hayo mambo yakawa yametokea ya ugomvi, unaona bwana. Na alikuwepo pale mdogo wake Swaliha pamoja na mtoto wa yule mwanaume na mfanyakazi. Kwa hiyo wakasikia risasi linalia, lakini wale watoto wakasema ni kitu cha kawaida kwa sababu baba aga pia anafyatua risasi angani, unaona bwana. Lakini haikukomea moja, zikaendelea zikaendelea zikaendelea, wale watoto wakawa wameshtuka. Mdogo wake Swaliha akawa ametoka kwenda kwa jirani, kwenda kuwagongea, akawauliza pia kituo cha polisi, akaenda kufuata mapolisi. Lakini baada ya kurudi hivi yule kumbe baada ya yule dogo kuwa ametoka kufuata majirani pamoja na mapolisi, yule mwanaume akawa amepata nafasi ya kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Unaona bwana. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya mama mzazi kuhusiana na kifo cha mrembo Swaliha.